Si mara moja na si chini ya mara 100, visa vya wizi wa mabavu vimeripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi humu nchini. Kwa siku za hivi punde, kundi lijulikanalo kuwa Gaza limekuwa likiwahangaisha wakazi wa maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Yadhaniwa kuwa kundi hili lilianzishwa baada ya lile la Mungiki kuangamizwa, huku makao yake makuu yakiwa katika mtaa wa Kayole. Kituo cha Kitaifa cha Utafiti dhidi ya Uhalifu kilitaja Kayole kuwa mtaa hatari kwa uhalifu katika ripoti yake ya hivi majuzi. Jina Gaza limetokana na lile la mjini Portmore kule Jamaika, ambapo kundi hili hupora na kuua chini ya amri ya msanii wa muziki ya dancehall Vybz Kartel, ambaye amefunguliwa mashtaka ya mauaji na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Runinga ya Ebru ilizama ili kuweza kutathmini mbinu wanazotumia wanagaza katika kutekeleza uhalifu wao. Inasemekana kwamba wanachama wa Gaza hutembea wakiwa kati ya watu 15 na 20. Wanaosajiliwa kwa kundi hili huwa na umri wa hata miaka 15. Majuzi tumeshuhudia baadhi ya wanachama wake wakijisalimisha kwa maafisa usalama katika eneo la Njiru.
Walikuja vijana 61 ambao walisarenda siku hiyo.
Mmoja wao alikuwa jamaa huyu ambaye nitampa jina John.
Wakubali kutusamehea wazazi wetu.
Siku chache baadaye nakutana naye.
Sababu ya kusarenda ni kuona venye mayutu wameanza kuisha. Unasikia mtu alitolewa kwake kwa nyumba akapigwa tieni Gaza.
Anakiri kuwa awali uporaji na wao walikuwa sawa kama sahani na kawa. Aliingia Gaza alipoifanyia utafiti katika mtandao.
Si ndo tulikuwaga siku ni yetu, mchana ni yao. Kama wewe ni kijana wa mama, hiyo ni yako. No, sasa kwa saa hii naona mtaa imechange.
John mwenye miaka 22 alikataa kusoma akiwa katika darasa la 8 na aliingia katika kundi la Gaza mwaka wa 2013.
Wale walikuwa watapo. Gari ikipita na kioo imefunguliwa, simu imekaa mbaya, hiyo ni yetu.
Kulingana naye, aghalabu hawakuwa wanatumia silaha kali, labda visu pekee, maanake wingi wao ulikuwa tosha kwa nia yao ya kuiba.
Hamkuwa mnaogopa ati atapiga kelele alafu polisi waje?
Hiyo ni yake. Si hatapiga kelele, polisi watakuja wanyambishe, si tujitoe.
Wanyambishe kumaanisha?
Yaani wasichape juu.
Anakumbuka namna aliponea kwenye tundu la sindano alipomwibia jamaa mmoja simu katika eneo la B-Center ukielekea Kayole.
Mimi nilijiteteaga hata mimi mwenyewe ni kunyang'anywa, nimenyang'anywa. Na wakanipiga wengine, wengine wakasema ulikuwa nao, wengine wakasema hapana hata yeye amenyang'anywa. Nikasaidiwa na hawa wanawake hawa wanaona kuaga mjini.
Na from there ukaendelea bado?
Ai, hiyo tangu Swara.
Swara ndio?
Ai, hiyo ni nuksi mbaya hiyo siku. Tunaishi na Mungu. Naye polisi anaishi na bunduki.
Siku ya kujisalimisha nyanya yake alishuhudia jambo alilolifurahikia, maanake alikuwa akilisubiri kwa hamu kubwa.
Nilifurahi sana siku hiyo, waliinua mkono kasema hiyo maneno wanamalisha.
Kinachomchoma roho John ni namna amepoteza marafiki zake kutokana na uhalifu.
Hapo kuna venye panaudhi sana. Ukiangalia kwanza wale vijana wenye tumepoteza ndio wengi, na ni wandogo wandogo.
Akiangalia alikotoka, anajutia muda aliyopoteza, ikizingatiwa kuwa si maisha aliyokuwa akiyawazia akiwa mtoto mdogo. Ananieleza kuwa hajakata tamaa na anatumai kuwa siku ipo atatimiza ndoto yake ya kuwa mcheza santuri, yaani DJ. Kuutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa kundi hili usajili wasichana pia. Binti huyu aliyebeba miaka 17 ananieleza kuwa alijiunga na Gaza mwaka mmoja uliopita.
Unajua, wazazi wetu hawako stable kutupea food. Alafu unaona ile group yenye inajiita Gaza ni watu wenye mkipiga raundi utakosa hata 200 yako ya kukula chakula ama 500.
Anadai kuwa wao hutuma kusema na mtu barabarani huku wenzake wakiwa macho. Pindi mtu huyo anaposimama, wenzake hutokea ghafla na kumpora.
Yeye hujifanya kutowajua na wakiiba simu wao huuza na kugawana pesa. Nakutana pia na msichana mwingine hapa nitakayemwita Florence. Alifika katika kidato cha 4 na amesema kuwa rafiki yake ndiye aliyemuingiza katika kundi la Gaza.
Atakwambia twende utaingia kwa chama fulani. Before notice ni Gaza, ushafundishwa everything. Na before utoke ushazoea, juu ushaona ile utamu ile pesa.
Kulingana naye, mara nyingi alikuwa akiiba mchana ili usiku mamake asije akamshuku.
Tulikuanga 150, wengi wakadai, tulikuwa tumebaki 90. Mkubwa wetu alikuwa anaishi Kayole, but sijui kama walichagua mwingine. Alimadwa.
Isitoshe,
tunakuanga tumeniniki hapo. As in, ukinini ukiacha labda uache ukiwa maiti ama uache umeenda far far away. Place utaweka mkutoa siri zao.
Kundi hili hukutana mara mbili kwa mwezi katika eneo la Kayole na wanachama huchanga pesa kutegemea na umri. Wale wa kama miaka 15 hutoa shilingi 500, wa miaka 23 kwenda chini hutoa 1000, na wakati ya miaka 23 na 27 hutoa shilingi 1500. Senti hizi ni za kununulia mavazi ya kutumia wakitekeleza uhalifu.
Unavaa plon juu, unavaa trouser, alafu unavaa skinny ndani. Ukienda umes place ujulikane, unatoa nini apron, unatembea nizo zingine.
Siku chache kabla ya wenzake kujisalimisha kwa umma na polisi, Florence alikuwa tayari ametoka katika kundi hilo. Kilichomfanya atoke ni namna rafiki yake alivyopigwa risasi walipokwenda kuibia jamaa fulani mjini pasi kujua kuwa ni afisa wa usalama.
Nikamwambia sina fare ya kurudi home. Before atoe do kwa mfuko, wale maboy walikuwa washafika. Kumshika alitoa bunduki. Mtu wa kwanza alishoot ni mwenye alikuwa mbele yake.
Anatokwa na milizamu ya machozi anaposimulia yaliyojiri. Kulingana na afisa mkuu wa polisi wa Kayole, kundi hili limetanda katika mitaa kadhaa hapa Nairobi, ikiwemo Dandora, Kariobangi, Njiru na Mwiki.
Sometimes we try to pass the bucks that the poverty is the creation of the crime war that we have. But I don't think so. There are so many people, youths, who are not employed, who are not earning, and they are not in crimes.
Na juzi tulichukua vijana 60, tumeweka kwa kazi kwa vijana ambayo inaendelea hapa Njiru ya kuosha mtaa, kujenga madrainage, wako kazi.
Hapo nyuma singeenda shuleni kama sijasindikishwa, lakini hao vijana wamebadilika. Leo naweza toka peke yangu na niende kazini.
Watafutiwe ile kazi au kosi training hii ya mbao, ile kitu mtu anataka, hata ya sitima. Sababu akikosa kuona pahali haiko na kazi anafanya, atarudia hata kama anataka.
Kuanzia mwaka jana Septemba hadi mwaka huu Juni, washukiwa wapatao 180 wa Gaza wamekamatwa na visa vipatavyo 20 huripotiwa kila siku vya mtu aliyevamiwa na wahalifu hawa. Kilichosalia ni idara za usalama kukaza kamba ili kuona kwamba kundi hili limefutwa katika macho ya Wakenya. Kulingana na maafisa wa usalama, huangamiza washukiwa wawili wa kundi hili kwa muda wa kila juma. Hata hivyo, runinga ya Ebru imebaini kuwa hili limewafanya baadhi ya wanagaza hapa Kayole kutarajiwa kujisalimisha siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi huu. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.